Kwa hivyo alichokifanya ni harakati za kuianza kuinasua Zanzibar. Mzee Karume wakati alipoona kwamba Zanzibar inataka kuchukuliwa fedha zake, akaanzisha PBZ. Akaanzisha PBZ. Akasema fedha mwanamume hampi mwanamume mwenzake. Ndio maneno yake maarufu, kwamba sisi fedha zetu tukampe mtu mwingine haiwezekani. Tuliziweka, tulikubaliana zisimamiwe chini ya bodi ya sarafu, kwa sababu ikiendeshwa kistaarabu, ikiheshimu haki ya kila mwanachama wa bodi ile. Zanzibar tulikuwa na asilimia 10.05 na tukipata haki zote za mwanachama wa bodi ya sarafu. 65 wakataka kutufanyia ghilba, wakaanzisha benki kuu na Zanzibar ikaambiwa sio mwanachama tena, haina hisa tena. Mzee Karume akaambia vipi? Kama ni hivyo a. Kwa hiyo Mzee Karume hakukubali, alianza harakati za mwanzo za kuinusuru Zanzibar. Mzee Karume sote na wapo walioandika, na ndio maana waliohadithia hata aliyoyafanya Mzee Karume, kina Mzee Hassan Nassor Moyo, Mwenyezi Mungu alifanye kaburi lake liwe katika bustani za peponi. Alikuwa akihadithia ukweli, alitueleza namna gani Mzee Karume alichukua juhudi za kutaka marekebisho ya kuipatia fursa Zanzibar iendeshe mambo yake. Kaondoka Mzee Karume, sote ni mashahidi. Mzee Aboud Jumbe, hatua ambazo alichukua mpaka akataka kupeleka shauri mahakama ya katiba ambayo imo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini akawa mbaya kwa kudai haki za Zanzibar, akaondolewa. Jamani, mnakumbuka vijana? Mmepata kuyasikia haya? Bahati nzuri Mzee Karume, Mzee Aboud Jumbe katuandikia na kitabu, nendeni vijana mkasome, muyajue mambo ya nchi yenu. Mzee Jumbe kaondoka. Nawakumbusha tu vijana, tupo. Mzee Jumbe kaondoka. Dr. Salmini alipokuja, Dr. Salmini alipokuja, moja alilolifanya mwaka 96 akasema haiwezekani mafuta na gesi yawe jambo la muungano. Akazuia kampuni kutoka Canada kuchimba mafuta, kufanya utafiti wa mafuta hapa Zanzibar, kampuni ikiitwa Antrim kutoka Canada. Dr. Salmini jengine alilolifanya ni kupambania haki za Zanzibar katika benki kuu, mpaka ikaja IMF, shirika la fedha duniani, kuja kutusuluhisha na tukakubaliana hatimaye basi Zanzibar ianze kupata 4.5, asilimia 4.5. Madai ya Zanzibar ni asilimia 10.05 na haki zake ambazo haijalipwa tokea ilipovunjwa bodi ya sarafu. IMF mwaka 96 wakasema msigombane, pa kuanzia anzeni hapa, lakini na Zanzibar na nyinyi muanze sasa kuitumia benki kuu. Ikatungwa sheria mwaka 97 Ikiitwa sheria ya usimamizi wa fedha wakati wa Dr. Salmini. Nasema haya si kwa sababu yenu tu, nyinyi angalau mnafuatilia.